Karibu kwa Shamba Shape Up.
Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia.
Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu.
Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao.
kwenye Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up.
Leo tumetembea mbali sana, zaidi ya kilomita 9,000 hadi tukafika hapa Ulaya, Switzerland.
Ah, Uswizi, nchi ambayo ina hewa safi na maua yanayopendeza sana.
Basi tukutane na mkulima Mswizi ambaye anafanya kazi kwa bidii.
Ati
Tukutane na mkulima wetu Elizabeth Waireri.
kutoka kaunti ya Nakuru.
Hivyo basi karibuni tena kwenye Shamba Shape Up.
Ndiyo, tupo kaunti ya Nakuru katika kijiji cha Turi haswa.
Na Elizabeth Waireri, mkulima wetu, anahudumia shamba la mama yake la ekari 5 na lazima niseme linapendeza sana.
Alikuwa mshonaji nguo na akabadilisha na kuwa mkulima miaka 4 tu iliyopita, na inaonekana hajajutia chaguo lake.
Wakati nafanya ukulima wangu, wanga nasikia niko na amani kwa sababu hakuna mtu atakuja kukusumbua, lakini wakati unafanya ushonaji wa nguo huwezi fanyia kwa nyumba, kwa hivyo utakuwa nje. So ni kitu unaona hukai ukiwa na amani.
Elizabeth ana ng'ombe 10, kondoo 50 na kuku. Na katika ekari zake 5 ametenga ekari 3 kwa ajili ya mahindi.
Pia ana viazi na maharagwe, lakini ni kwa ajili ya matumizi ya familia. Na kuanzia mwaka jana ametenga ekari 1 kwa ajili ya zao la pareto. Elizabeth, hii ni kazi mzuri.
Yes.
Ni kazi umeifanya vizuri sana Elizabeth, lakini katika kila shamba kuna changamoto.
Asante sana. Asante. Ndio.
Basi changamoto ni gani ambayo
Changamoto zenye niko nazo ni kwekwe na kuna wadudu wenye wanaitwa thrips na nematodes.
Hata wamefika.
Na naona wataalamu wetu wamefika, Karo.
Okay.
Sasa unajua mimi nitawaacha.
Haya, sasa
Alafu tutaonana baadaye.
Okay, asante.
tutaonana baadaye.
Sawa?
Okay.
Aha, Bwana Maika
Haya.
Yes.
na Nekesa.
Habari yako? Mzuri sana.
Maika, Nekesa, wacha nitawaacha kazi kwenu.
Vizuri sana kuwaona. Sawa sawa, sawa sawa.
Baadaye, baadaye.
Haya.
Wataalamu wetu siku ya leo ni Mika Thuo wa Kentegra, kampuni ambayo inanunua zao la pareto kutoka kwa wakulima, na Nekesa Wafula kutoka Cropnut, kampuni ya kupima udongo. The European Union na benki yake EIB walitoa ruzuku kwa Cropnuts katika mradi huu. Na zao ni pareto. Iliwahi kuwa kiuadudu maarufu sana, lakini sasa inarudi kwa kishindo hapa Kenya na ulimwenguni kote. Zao hili ilipokuwa ikivuma hapo nyuma, mamake Elizabeth alijiunga katika patashika hili la pareto.
Walikuwa wanatusomesha kutoka na Pyrethrum. Nili decide one day one time nitakuja pia kuipanda, although sikujua kama itarudi, lakini kwa bahati nzuri ilirudi na ikanipata.
Ulianzaje kupanda pareto?
Nilianza kupimiwa mchanga na baada ya kupimiwa mchanga ndio nikaenda nikachukua hii Pyrethrum kutoka Kentegra.
Aha. Aha.
Halafu ndio nikakuja nikapanda.
Umuhimu wa upimaji wa udongo, Nekesa, tuje kwako, uko wapi?
Kitu cha kwanza ambacho wakulima wanahitaji kujua kuwa upimaji wa udongo si tu kwa mmea pareto. Kuna mimea mingine, ukipanda viazi, upande mahindi, lazima upime. Kwa hivyo kwa mkulima wetu Elizabeth, tuliweza kupima udongo ili tujue madini ambayo yanakosekana kwenye udongo na pia kuangalia ile uchungu wa mchanga kwanza ili tujue kama tutaweka chokaa Inajulikana kama lime. Pia ukijua madini ambayo yanakosekana kwenye udongo, utaweza kujua ni mbolea gani utatumia ama madini gani utaongeza ili yaweze kutimiza mahitaji ya udongo na mmea ambao unakuza.
Nekesa anavyoendelea kueleza, Cropnuts iliweza kutumia fedha walizopata kutoka EU kuendeleza kituo chao cha upimaji wa udongo kwa ajili ya pareto. Pamoja na Kentegra, sasa wanawapa wakulima vipimo vya udongo kwa bei nafuu na kuwaelimisha taratibu za kilimo biashara bora.
Wakulima wote ambao tunawapatia mkataba wa kufanya contract farming lazima waanze na kupima mchanga yao, ndio tujue mchanga yao iko namna gani, ndio tunakuja tunampatia mbegu aweze kupanda na pia miche. Tuko na agronomist, kazi yao ni kuzunguka kwa wakulima kuhakikisha wanatembelea mkulima kama Elizabeth na wanamfundisha na wanamhakikishia, wamemwambia akiwa na changamoto yoyote, wanahakikisha wamempatia dawa ambayo itaweza kusuluhisha hiyo shida.
Zao hili linapandwa wapi, sehemu gani?
Zao hili la pareto linapandwa tunaita nyanda za juu, highlands, mita 1800 above sea level ndio inakuwa nzuri.
Pareto inafanya vema katika maeneo ya nyanda za juu kama Molo, Limuru au sehemu za Eldoret. Umuhimu wa zao hili la pareto ni mgani?
Inatumika kutengeneza madawa ambayo tunaita insecticides ama pesticides. Haya madawa yalikuwa yanatengenezwa na pareto kitambo. Baadaye wakati kukatokea zile tunaita synthetics ama artificial chemicals, hizo ndio zilikuja zikatoa pareto katika soko.
Wakati huu ambapo tunaongelea juu ya ukulima, watu wanaelekea mwelekeo wa climate smart. Tunaangalia ukulima ambao hauhitaji kemikali. Kwa hivyo watu wengi wameanza kwenda hiyo organic farming. Na tukienda organic farming inamaanisha kuwa kemikali tutaanza kuzipunguza. Tukizipunguza tunahitaji vitu ambazo hazijawekwa zile man-made chemicals, tunaenda hizo organic. Kwa hivyo pyrethrum ambayo anaongelea juu ya kutoka kwa pareto ni muhimu sana katika organic farming.
Soko iko ya zao hili?
Soko ya zao hili ni kubwa sana.
Kama Mika anavyoendelea kueleza, unaweza kuvuna mpaka kilo 200 za pareto kwa ekari kila mwezi. Ikishakauka itakuwa kama kilo 50. Pareto iliyokaushwa inanunuliwa kutoka shilingi 200 hadi shilingi 260 kwa kilo. Kama tukichukua 200 na kuizidisha kwa kilo 50, tunaangalia kwenye kama shilingi 10,000 kwa ekari. Hiyo ni shilingi 10,000 kirahisi kwa mwezi kutoka katika ekari moja. Sio mbaya.
Haya, sasa zao ukilipanda kwenye shamba, ni changamoto gani ambazo unapata?
Changamoto zenye niko nazo ni hizo za nematodes and thrips.
Kwa sababu tunafanya pia utafiti wa kuangalia kama udongo uko na nematodes, tunaweza kupimia udongo Elizabeth ili tuweze kujua ni nematode gani iko kwenye udongo na tuweze kumpea advice.
Kama una minyoo ya mimea ama nematodes, unaweza kutumia viuadudu asili kama vile Nimbecidine kabla ya kupanda au wakati zao lipo.
Kwa wadudu kama thrips, tuko na officers wetu kwa ground ambao ni agronomist. Akiwa na changamoto yoyote, wanahakikisha wamempatia dawa ambayo itaweza kusuluhisha hiyo shida. Mkulima number one lazima atunze shamba yake, hakikishe haina kwekwe. Hiyo ni kitu moja ile tunaangalia, ndio aweze zao lake likuwe na sumu ya hali ya juu. Mmea kama huu anafaa kuchuma wakati imefunguka kabisa. Akipata hapo, tunahimiza mkulima akaushe maua yake. Akikausha, sisi kama Kentegra tunakuja tunanunua maua yake, na tunanunua mara mbili kwa kila mwezi. Tunahakikisha amelipwa kati ya siku 14. Kazi yetu tukitoka hapo tunaipeleka katika kiwanda chetu ndio tuweze kuifanyia ile tunaita extraction and refining, ndio tuweze kupata ile dawa yenyewe ambayo tunaita PRE, ambayo inahitajika dunia nzima. Kitu ingine ile tunahimiza wakulima ni baada ya miezi 10 ya huu mmea kukaa shambani, ni vizuri kukuja kukata, tunasema ile cutback. Unafanya mara moja kwa mwaka kabla ya mvua kuanza kuja, ndio kukuwe na miezi 2 ya ile tunaita regeneration. Ndio ikifika mwezi wa 5 wa 6 tunaanza kuona maua yameng'aa, yamerudi tena shambani. Ndio.
Pareto ni zao la kudumu shambani. Hii inamaanisha unalipanda mara moja tu na linaendelea kukua.
Miezi 10 ya kuota ikifuatiwa na miezi 2 ya kuota tena baada ya kukatwa.
Hili zao likiwa kwenye shamba kuna athari gani? Tuseme kama mvua ama kubadilika rangi, kuna hatari gani ambazo mkulima anaweza ona?
Wakati kuna mvua inatoka mzuri, na wakati kumekauka pia inajishikilia, sababu it's a very hard crop.
Inastahimili.
Inaweza jistamili vizuri katika shamba hata wakati kumekauka. Himizo ile tunaambia wakulima katika mafunzo yetu, sio vizuri kuchanganya na mimea mingine, sababu ya ile tunasema nutrients zinapigania sana.
Kwa hivyo ungeshawishi wakulima ya kwamba soko iko.
Kenya hapo awali miaka ya 80 na 90 ilikuwa inatoa 90% ya dunia nzima ya pareto.
Ya pareto.
Sasa hivi tunaongea Kenya inatoa 4% peke yake.
Na unataka kurudi pale.
Tunataka turudishe pale na tupite.
Kwa hivyo wakulima walete zao, walekuletee zao kabisa.
Soko iko na sisi tunahakikishia kwa mmea wote ule unaleta tutanunua wote.
Sijui kuhusu wakulima wengine, lakini Mika Thuo, mtaalamu wetu kutoka Kentegra, amefurahishwa na pareto ya mkulima huyu.
Maua iko safi, maua iko nzuri.
The European Union na benki yake EIB inasaidia wakulima kwa ajili ya jamii zilizostawi.
Matarajio kwa shamba yangu, mi naona mavuno itaendelea kuongezeka. Nitafuata maagizo yote ya wataalamu na naona nitavuna zaidi.
Kazi nzuri, Elizabeth.
Elizabeth ana ng'ombe 10 na wanne kati yao wanampa lita kutoka 15 mpaka 20 za maziwa kila siku, ambayo ni kidogo sana. Na changamoto haziishii hapo. Tunahitaji kujua nini kinatokea hapa. Hivyo tumemwomba mtaalamu wetu Fred Ochido kutoka CKL Africa amsaidie Elizabeth.
Shida yangu ni kupe, kwa sababu mimi huwa naosha hizi ng'ombe kila wiki, kwa hivyo natumia pesa mingi sana. Tena hii minyoo haishi. Sasa shida sijui kama ni sisi huwa tunapea dawa kidogo ama shida iko wapi. Hapo ningependa pia nisaidiwe. Yeah. Tena kuna ng'ombe huwa hata anakaa mwaka moja kama hajaitisha dume. Sasa hiyo ni shida ingine kubwa sana niko nayo.
Nimeona dalili za ng'ombe kuwa na minyoo. Ukiwaona ng'ombe wanapoteza mwili au wanakonda, ngozi imesimama, na tunapenda ng'ombe ambao ngozi imelala na rangi ya ngozi inaanza kubadilika. Kunao ng'ombe wengine wanatoa machozi na hiyo inasababishwa na minyoo. Kwa hivyo wakiendelea kudhuru ng'ombe zetu, ng'ombe wanaweza kaa hata zaidi ya mwaka bila kuitisha ndama. Kwa hivyo tukizingatia kudhibiti kupe na minyoo, ng'ombe zetu wataanza kupata ndama na waitishe ndume wakiwa wamezaa baada ya miezi 4-3. Ndio.
Sasa kabla hatujaendelea, pengine ningekuuliza, hawa ng'ombe wako huwa wanakaa kwa hii zizi ama huwa wanatoka nje?
Kuna wenye hawakamuliwi ndio wanaenda nje, na wenye wanakamuliwa wanakaa hapa.
Wanabaki wanakaa hapa. Hawa wanakamuliwa ni wangapi?
Ni wanne.
Wanne. Na wanakupatia maziwa kiasi gani?
Wananipatia lita kutoka 15 hadi 20.
Ng'ombe wakienda kwa uwanja wanaokota mayai kwa nyasi. Hayo mayai inaenda inakomaa ndani ya mwili, akikula chakula mzuri, ikifika kwa tumbo minyoo wanakula ile protini na ile chakula ya kupeana nguvu kwa mwili. Kwa hivyo ng'ombe zetu wanakosa ile madini ya kutoa maziwa, ya kukinga mwili yao kwa magonjwa, ndio pia waweze kukua vizuri, na pia mwili inaanza kudhoofika. Na hiyo ndio ile tunaona hapa zaidi.
Okay.
Ukiona ndama zetu hapa wanakuwa polepole. Na kitu ya kwanza ni hawapasi kuenda kutembea na ng'ombe wengine kwa uwanja. Wanapaswa kuwekwa kwa nyumba na kila ndama awe kwa nyumba yake.
Okay.
Kitu ya pili, wanapoanza kukula majani, kwa sababu hayo majani tunawatoa kwa uwanja, wakati mwingine tunabeba na mayai ya minyoo, na hata wakati mwingine inakuja na kupe. Ni vizuri kwamba tunaosha ndama zetu kila wiki, na pia tunawapatia dawa ya minyoo kila mwezi hadi mwezi wa 6.
Okay.
Na hii itaua minyoo ambao wanachukua ile madini ambayo ng'ombe anahitaji ama ndama anahitaji kukua. Na pia wale kupe ambao wanaleta magonjwa wanaweza kuuliwa wakati huo.
Okay. Nilikuwa nauliza sasa, tuseme leo nimepea hiyo dawa ya minyoo, nitakaa muda gani ndio nirudie kuwapea?
Ndio. Dawa tutawapatia tena baada ya mwezi 3.
Okay.
Kwa hivyo kila mwezi 3 tunawapatia dawa ya minyoo na tunabadilisha dawa ambayo iko na nguvu tofauti kwa ng'ombe zetu.
Okay.
Hatutumii dawa moja muda mrefu kwa sababu kuna minyoo aina tofauti. Wengine wasipouliwa na hii dawa, wakati huo mwingine wanauliwa na hiyo dawa ingine.
Dawa aina nyingine. Naam.
Tutatumia hili dawa linaitwa Nilzan Plus. Hili dawa liko na uwezo wa kudhibiti minyoo wa aina tofauti na pia lina nguvu zaidi. Jinsi ya kupatia hili dawa, tutapima ng'ombe uzito na tutapima na hili kamba nyuma ya mgongo hapa, chini ya mabega
Naam. Nasema ni ngapi?
253.
Aha.
Ya juu ni wa ng'ombe ambao ni wanyama na hilo la chini ni la ng'ombe wa maziwa.
Maziwa. Ehe, alafu?
Kisha tutaenda tuchukue dawa yetu, tunagawa uzito wa ng'ombe mara mbili,
Kwa hivyo itakuwa karibu 126.
26.
Aha, sasa tunajua tatizo ni ulishaji. Inaambukiza ng'ombe wake minyoo na kupe. Hebu tuone mtaalamu wetu Fred ana lipi la kufanya.
Ametuelezea kwamba ng'ombe wanaenda kutembea, na kule wanaenda kutembea ndiko kupe wanazaana. Kila wakati akipiga dawa kupe hawaishi. Leo tutaanza vita dhidi ya kupe tukitumia hii dawa inaitwa Triatix, na tutawaosha asubuhi.
Naam.
Na ni vizuri wakati tunaosha ng'ombe tusioshe wale ambao wanakaa wamechoka ama ng'ombe ambao ni wagonjwa, kwa sababu hili dawa litakaa kwa ngozi na hao ng'ombe wanaweza lemewa na joto ya jua pamoja na dawa linapofanya kazi,
Kwa nini?
Na kwa nini tuoshe asubuhi lakini si jioni?
kwa sababu hao kupe wataanguka asubuhi. Kwa hivyo wakirudi jioni tutaweza kuangalia kama kweli kupe wa dawa ilifanya kazi ama kupe wengine tena wamekuja.
Hivyo uwiano wa Triatix mililita 40 kwenye lita 20 za maji zinyunyizwe kwenye ng'ombe wako kila wiki mbili. Lita 20 zinatosha kwa ng'ombe wanne. Mara tu Elizabeth akifuata ushauri wa mtaalamu wetu, kwa heri minyoo na kupe. Ananipenda, hanipendi. Ananipenda, hanipendi. Ananipenda.
Karo, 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 wacha. Hii si maua ya kawaida, hii ni pesa. Na kama unatarajia maua ikupatie suluhu ya shida zako, kuna shida nyingi sana.
Sasa Tony, inakuhusu nini jamani?
Kuna mengine mengi baada ya mapumziko
Ananipenda, hanipendi. Karibu tena.
kwa Shamba Shape Up.
Tuko kijiji cha Turi ndani ya Nakuru na tunamtembelea Elizabeth Waireri katika shamba lake la ekari 5.
Tumejifunza kuhusu pareto na umuhimu wake katika soko la nje. Pia tumejifunza jinsi ya kuondoa vimelea kwa ng'ombe.
Sasa tunaenda kumakinika na kondoo wake na kuona kama tunaweza kumpa Elizabeth zawadi ya siri.
Sasa mimi nitabaki na kondoo, wanapendeza sana.
Lakini wewe chunga hapo, niko na zawadi.
Elizabeth ana kondoo 50 na kama walivyo ng'ombe wake hawafanyi vyema. Hebu tuone mtaalamu wetu Fred Ochido kutoka CKL Africa ana lipi la kusema. Alikuwa na suluhisho kwa ajili ya ng'ombe. Hivyo tuna matumaini makubwa pia kondoo atawashughulikia.
Ukiangalia kondoo unaona wale wakubwa wanakonda, wale wadogo pia ni wadogo zaidi lakini wamefura tumbo, wengine wanatoa makamasi, wengine ukiangalia macho inatoa machozi, kuna kukohoa pia. Viroboto na kupe wanadhuru sana kondoo zetu, na wakati wanauma ngozi unakuta wanaanza kufanya kondoo wanajikuna sana, wanaenda kwa mbao, wanaenda kwa mawe, wanajisugua huko. Kitu ya kwanza na kuzuia minyoo, usiwachilie kondoo wako waende kuchunga mapema sana asubuhi wakati kuna unyevu kwa majani. Wakienda wakati huo wanaokota yale mayai ya minyoo, na wakiokota hayo wakule, wanaanza kushikwa na minyoo mara mingi. Kwa hivyo ni vizuri uache kwanza jua lichomoze, kisha ndio waende baadaye. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia ni vizuri upatie kondoo wako dawa ya minyoo. Ujue uzito wao, kisha upatie dawa kulingana na uzito. Wakati wanapewa dawa, usitumie dawa moja Muda mrefu. Badilisha dawa, na dawa ni ile kemikali ambayo iko kwa hiyo dawa unatumia. Kwa hivyo tukibadilisha kila wakati tutazuia uzoefu wa minyoo kwa dawa.
Uzoefu.
Kwa hivyo unaweza tumia hii dawa inaitwa Nefluke. Unapaswa kupatia 0.75 ya dawa kwa kilo 10 ya uzito wa kondoo. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha nini? Kondoo wetu yule mkubwa akiwa na kilo 30, tutampatia mililita 2.5 ya dawa. Kwa hivyo unapima hiyo kisha unamwekea dawa. Ni vizuri pia tuwapatie kila mwezi punde wanapoanza kula nyasi, kwa sababu wakienda kula nyasi wanaokota mayai ya minyoo, inawadhuru zaidi kushinda hawa wakubwa, na hiyo inawazuia pia kukua. Kwa hivyo ni vizuri kila mwezi tunawapatia dawa hadi wakati tulisema mwezi wa 6 ndio tunaweza kurukisha. Kupe wakiendelea kutusumbua na viroboto zinatusumbua, lazima tukue tunawakinga na tunawaua. Jinsi ya kuwazuia ni kuosha. Kwa lita 20 ya maji tunaweka mililita 40 ya dawa, alafu tunachanganya vizuri, kisha tunapigia kondoo wetu. Ni muhimu tuweze kuwaosha kila wiki.
Fred anaendelea kueleza utahitaji lita 3 za mchanganyiko kwa kila kondoo. Hivyo, hii lita 20 itawatosha kondoo 6 hadi 7. Kwa sasa Elizabeth anapeana manyoya ya kondoo wake kwa wanywaji bila malipo, kwani kiwango cha ubora cha kondoo wake wa merino ni chini sana, sababu ya vimelea vya nje, minyoo, kupe na kadhalika. Na hata nyama haileti pesa ya maana, kwani kondoo wake wana uzito wa chini. Hata hivyo, bado anataka zaidi. Lakini angalau sasa amepata ushauri wa mtaalamu na anajua ni nini cha kufanya.
Ningetaka kuongeza kondoo wawe wengi na pia niweze kuangalia vizuri ndio waongeze kilo, iwe kilo 50 hivi ama 60, itakuwa inatoka pesa mzuri.
Shamba, shamba shape up.
Shape up.
Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Kilimo, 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 kilimo ndio uti wa mgongo nchi zote duniani. Shamba, shamba shape up.
Shape up.
Shamba Shape Up imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko, imebadilisha kilimo, imeleta mabadiliko. Naishi maisha mazuri juu ya shamba, naipenda, inanilisha.
Shamba langu, shamba langu, shamba langu, Shamba langu, juu ya shamba langu, ninaishi vizuri, shamba langu, juu ya shamba langu, ninasomesha watoto, shamba langu, juu ya shamba langu, nimenunua pikipiki, shamba langu, juu ya shamba langu, nimenunua gari nzuri, shamba langu, juu ya shamba langu. nimejenga nyumba ya kifahari.
Naishi maisha mazuri juu ya shamba, shamba langu naipenda, shamba langu nafurahia, inanilisha.
Shamba langu, shamba langu.
Naishi maisha mazuri juu ya shamba.
Tunashukuru sana watu wa Shamba Shape Up kwa kazi mnalofanya. Mmeshape shamba yetu mpaka kila mtu shape. Shape, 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 shape up. Kila mtu shape up. Ukiwa na shamba shape up. Ona yule mzee pia shamba yake wana shape up. Shape, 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 shape up.
Wewe hapo nyumbani unaweza kufanya vizuri kuliko sisi.
Jiunge na mwito wetu wa kushindana wa Shamba Shape Up.
Tutumie uchezaji wako bora kwenye WhatsApp kwa nambari 0748 153 120 au tagi Shamba Shape Up kwenye andiko lako la mtandao wa kijamii.
Nilikuwa nimewambia kwamba niko na zawadi ya Elizabeth. Ndiyo hii hapa. Natarajia kwamba ataipenda. Elizabeth, habari yako?
Yes, Tony. Mzuri sana.
Habari mama?
Karibu nyumbani.
Nivute kiti.
Vuta kiti.
Ah, nyumba maridadi kabisa.
Karibu. Ujisikie nyumbani. Asante sana.
Sasa mimi niko na zawadi kidogo kwako, lakini kwanza ningetaka kukuuliza habari zako za ukulima unazitoa wapi?
Aha, aha. Aha. Habari zangu za ukulima huwa nazitoa kutoka kwa mamangu.
Ah, ndio.
Huyu ni mkulima.
Amekufundisha mengi sana.
Amenifunza mengi sana.
Ah, vizuri sana mami, vizuri sana.
Aha. Na tena huwa nazipata kutoka runinga.
Aha, na wapi kwingine? Na kutoka kwa simu yako.
Bado ni ile tu, niko tu na ile kabambe. Ile mulika mwizi.
Haya basi, hapa niko na zawadi.
Wow.
Hebu angalia hapo kwanza, uitazame kwanza kabla ushike.
Oh. Asante sana.
Aha, sasa shika, niambie waionaje hiyo simu?
Ah. Okay. Wa, hii simu ni ile nzuri kabisa.
Na siwe ni mwanachama wa M-Kopa? Ah, mambo yako itakuwa rahisi kabisa.
Asante sana.
Hii ni toleo maalum kwa wale watu wamejisajili na M-Kopa, na unaona ni simu maridadi sana.
Okay. Aha. Ndio naona.
Inaitwa simu ya mkulima.
Okay.
Hebu onyesha mama ione.
Mamu umeniona?
Si unaona ni
Okay.
Sasa hapa utapata mafunzo mengi sana.
Okay.
Maanake ukienda huko ndani utakuta iShamba iko pale.
Okay.
Utakuta habari zote za ukulima.
Okay.
Kwa hivyo ukitaka jambo lolote la ukulima, wewe uingie kwa simu yako, uende kwa pale kwa iShamba, itakuletea kanda ndogo za video.
Okay. Okay.
Unaweza kujionea mambo mengi kuhusu mboga zako, kuhusu fertilizer, kuhusu kila kitu.
Okay. Kila kitu. Okay.
Mawaidha yote yako hapo, utaalamu wote uko hapo.
Okay.
Hata kuna Shamba Shape Up hapo.
Kwa hivyo hata wewe nitakuona hapa.
Ukitazama vizuri kwa makini unaweza ona huyu jamaa hapo akikuelezea mambo.
Wow. Nimefurahia, nimefurahia, nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Na mimi nimeona sasa tulikuwa nyuma sana.
Ulikuwa nyuma.
Lakini sasa tumefunguka macho.
Aha. Sasa si unaona ukitazama hapo unaona hiyo kanda iko hapo mzuri sana.
Naiona.
Unaona ni mboga hapo. Hebu pelekea mama ajionee pia.
Okay. Wacha nimuonyeshe.
Unaweza kupata simu yako ya mkulima kutoka kwa maduka ya M-Kopa, Eldoret, Kitale, Machakos, Kakamega na Bungoma, na kwa malipo ya polepole. Simu ya mkulima inakuja na usajili wa iShamba, filamu za Shamba Shape Up na cheti cha malipo ikiwa utafanya malipo yako ya kwanza ya siku 60 kwa malipo ya polepole mfululizo.
Ukitaka kujua mengi kuhusu simu hii ya M-Kopa, simu ya mkulima, tafadhali wasiliana nasi kwa kutumia kituo chetu cha huduma cha iShamba.
Niko na furaha sana kwa sababu wakati wowote nitakuwa na shida, nitakuwa naenda kwa ile iShamba, ndio naangalia zile mashida niko nazo na pia inaweza kutatuliwa hapo.
Kazi yetu hapa Karo imemalizika.
Kazi imekwisha, twenzetu.
Haya, tufunge hapa na twende.
Tufunge hii gate. Elizabeth, yes.
Kwaheri.
Nini inaendelea?
Tuonana. Haya, kwa heri ya kuonana basi.
Kwaheri.
Okay, muwe na siku njema.
Tutaonana. Haya, sawa.
Sawa, bye bye.
Haya,
Mwende
Kwaheri.
bye.
salama. Kwaherini.
Kwaheri. Bye bye Elizabeth.
Okay, bye.
Bye. Bye. Bye.
Bye. See you.
See you.